Tunakuheshimu wewe, your father, umenielewa? Wewe ndio tunakutambua kwenye soka. Leo tunamleta Silver Striker ambaye mimi leo hii nikimwangalia Belouizdad aliniwahi nitishia sana, na nikaamini robo finali siwezi kuifika, na niliamini kupitia huyu ndugu yangu nayempiga mara 6 mfululizo kwamba kweli kufika robo finali sio kazi nyepesi nyepesi, inahitaji kujitoa. Tukaamini kupitia Belouizdad kweli tunampigaje goli 4. Tulishangaza watu hapa Benjamin Mkapa, tunampiga goli 4 amekauka. Tunamwambia samaki mkunja angali
Kali mbichi. Yanga anaenda hatua ya makundi.
anaenda robo finali, robo finali.
Ilikuwa ni robo finali. Bwana uogopi mnandi?
Hayo maneno anayozungumza hapa, kwanza nimemtunza vizuri maneno yake, nimenoti. Anasema wao, anasema matajiri wako wawili. Sawa, tajiri mmoja wa malalamiko, tajiri mmoja anatumia hela. Ogopa mtu anaotumia hela zake bila wewe kujua anazotumia hela yake faida anaipata wapi. Bora ni mtu anatumia pesa zake, unajua faida anaipata wapi. Hao ni watu wawili tofauti. Kwanza wao hawana tajiri, wao wana bosi mbadilisha mboga. Tajiri wametoka hapa, tajiri namba 10, 10 bora zimetoka Tanzania. Huyo mtu wao alikuwepo. Alafu namuita tajiri. Watu 10 matajiri wa Tanzania wametajwa, hayupo JSM. Leo utamtaja huyo ni mbadilisha mboga, huyo anaitwa boss.
Mnandi, mechi ya leo unaona Yanga akifanya maajabu
Kufanya maajabu kufanyaje?
kuqualify kuelekea hatua ya group stage.
Sasa maajabu si tayari washafanya kuingizwa bure. Au unataka maajabu gani? Sija hiyo si tukio kubwa hilo duniani.
Yaani anazungumzia kushinda uwanjani.
Ah, nilikuwa sijakuelewa. Maana kusema maajabu tayari maajabu washafanya kuingizwa bure leo. Wamepewa gate pass wanasema tiketi.
Wewe sikia, ngoja kwanza.
Kwa hiyo maana yake hao maajabu wameshafanya. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sawa, walienda Malawi walifungua matawi matatu, wakala chuma moja. Kwa kila kusema kwamba kila wao wakinchi wakienda wana mashabiki. Lakini walienda Morocco hawakufungua tawi. Walishawahi kwenda Algeria hawajawahi kufungua tawi. Lakini nashangaa wakienda hizi kanda zetu za Afrika Mashariki na Kati wanafungua matawi, lakini Malawi wamewajibu, mnafungua tawi na kushenyetwa mnashenyetwa. Wamefungua matawi matatu wakaja wakashenyetwa. Sasa leo najiuliza waulize, wamefungua matawi mangapi kabla ya huu mchezo kuchezwa?
Mimi nataka nimwambie kwanza haraka haraka.
Bwana Uchebe,
Unajua kwanza shukuru. Yuko hapa kwa ufadhili wa GSM, ufadhili wa Yanga. Leo tumemtoa out. Umenielewa? Tumemtoa out, amekuja kufurahi, kuenjoy. Leo uwezekana angekaa nyumbani angekuwa na stress. Uwezekana angekuwa anagombana na watoto. Baba niletee mwiko, sijui nitaka kupika ugali hapa. Lakini kupitia Yanga, kupitia GSM tukawaambia kuna biriani Benjamin Mkapa, kuna GSM Cola, kuna Jibusti, kuna GSM Water. Usikae nyumbani kama baba, toka jishughulishe. Njoo uone furaha wanaume wanavyopambana. Leo na yeye amekuja kuunga juhudi za wanayanga. Tunampongeza katika hilo. Na sisi wanayanga tunamwambia, tunawafundisha pia ustaarabu. Mkija Benjamin Mkapa msije kung'oa viti, msije kufanya fujo. Mkija hapa jifunzeni ustaarabu wa mpira. Sisi tunahubiri amani. Leo umeona tunamleta hapa, tunatamba naye, tunamchezea, tunaweza kumchezea hata Sharubu.
Uchebe mara kadhaa umekuwa ukitoa ahadi endapo Yanga isipofuzu kuelekea hatua ya group stage.
Na huyu hapa Mnandi si yupo? Huyu Mnandi huyu si yupo? Mnandi, sikiliza.
Au anakimbia huyu kwanza, subiri kabla ya kuweka ahadi. Huyu anakimbiaga, kashaweka ahadi ya kunyolewa videvu vyake, anakimbia kimbia.
Tulia.
Anasema hizi ndevu zina thamani kuliko klabu ya Simba.
Umeshakubali.
Huyu kila siku.
Ameshakubali. Rudia.
Subiri basi.
Ndevu zangu zina thamani kuliko.
Anasema kwamba subiri, sio ndevu, videvu.
Rudia.
Hizi ndevu bana, ndevu zinakuwa fupi hivi. Hivi videvu anasema vina thamani kuliko klabu ya Simba.
Kashakubali. Haya.
Tuambie
Baadaye kila kunyolewa anakimbia.
Rudia. Weke kati hapo hapo.
Subiri basi.
Ndevu zangu zina thamani kuliko.
Sio ndevu bana, hebu subiri bana. Vindevu vyake anasema vina thamani kuliko klabu ya Simba, hapo anakimbia.
Uchebe, tuwekee ahadi sasa endapo
Akiweka ahadi huyo anyolewe anakimbia.
Wewe unasikia? Katika vitu ambavyo nafurahia sana. Nafurahia sana. Kidogo uelewa wa watu wa Simba kwamba kutambua ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao.
Sio kwamba zinatamani.
Ngoja, hazitamani, zina thamani.
Wewe umesema vindevu vyako vina thamani kuliko hivi, vinatamani kuwa Simba. Yaani wewe unaongea ile thamani tukuzuga. Wewe unatamani kuwa Simba, umezunguka mbuyu huu. Sawa, wewe unatamani kuwa Simba, ndio maana toka amevaa jezi ya Simba ana maisha magumu sana huyu jamaa. Toka alivaa jezi ya Simba alikuwa na maisha magumu sana.
Toka nimevaa jezi ya Simba na maisha.
Alipovishwa ile jezi upande wa pili wanamkataa kwamba huyu mnafiki chawa, huyu anamuona chawa toka alipovaa jezi ya Simba. Wamembananisha Simba na toka zake Misri, havishwa jezi. Hey.
Umesikia? Unajua huyu bro sometimes anakuja afu anakataa hivi. Brother, ndevu zangu kubali tu, zina thamani kuliko klabu yako.
Kwa Uchebe ahadi ya leo ni
Ahadi yangu mimi nasema hivi kupitia Mnandi, Yanga isipoenda kucheza nani makundi, isipoingia
Weka ahadi hapo. Weka ahadi.
makundi.
njoo nyoa ndevu zangu hizi.
Bana, tutunze maneno.
Mimi nakwambia
Oya tuisave hii. Mimi huyo namsaka sako kwa bako.
Isevu, ngoja.
Kama nilivyomsaka shetani mpaka kwao. Shetani nilimsaka mpaka kwao.
Umesikia? Mimi nakwambia hivi.
Nimemnyoa mara hizi mara mbili. Mimi ndo natimizaga ahadi. Au wengine mara naomba radhi, mimi hakuna radhi kwangu.
Mbona Uchebe ndevu hizo zitatoka hizo?
Mimi naziondoa hizo.
Sikiliza, ndevu za thamani sana.
Huyo mimi namfuata mpaka sebuleni naziondoa hizo.
Umesikia? Ngoja, narudia tena na naweka sema, narudia tena kusema hivi. Ipo hivi. Ndevu zangu za thamani sana kuliko klabu ya Simba. Umenielewa? Simba yani wachukue kina Mnandi, sijui kama na viwanja, kiwanja najua hawana. Umenielewa? Sio vile yani vitu vyote ambavyo unaona vinafanya Simba iwepo hapa Tanzania au ijulikane ni timu ya mpira Tanzania. Chukua thamani yake yote jumlisha. Umenielewa? Bado thamani yake haifiki wapi? Kwenye ndevu zangu. Mimi nasema hivi, kama Yanga asipofika makundi leo, Yanga asipofika, na iteni mashabiki wa Simba kupitia Mnandi.
Hiyo ahadi yako weka vizuri. Makundi ya aina gani kwanza?
Tulia sasa.
Elewesha wako kusema makundi, kuna makundi ya nyanya sokoni, kuna makundi ya ndege porini, sawa?
Kwa hiyo hapa tayari hapa naona, sikiliza, ngoja kwanza, sikiliza.
Kuna vikundi vya vikoba, SACCOS, kausha damu. Elewesha sasa ili ahadi iwe vizuri, baadaye usiruke. Sio nataka kusaini hapa.
Ngoja kwanza, umekula?
Hebu elewesha vizuri. Mimi nimekuwekea vizuri, mkeka wako uweke vizuri.
Umekula. Mimi wewe hapa tunazungumzia mchezo wa leo.
Usije baadaye ukaruka, mimi nakujua wewe.
Tunazungumza mchezo wa leo. Unataka nielezee nini? Ndio maana nimekwambia sina klabu bingwa.
Yanga makundi yanashirika makundi mengi. Hapa sasa ndio umeelewesha. Maana baadaye usije ukaruka.
Sawa. Umesikia? Ngoja. Ndalukaje? Umenielewa?
Uchebe, mbona kama hujiamini je?
Mimi najiamini bro.
Hajiamini. Wamemtoa mzee pale wanasema mchawi.
Blaza, ngoja sikiliza.
Mbona kama una hofu?
Ngoja nataka sikiliza.
Nani?
Aweke hadi ya nini huyu?
Sasa hadi mimi leo mchezo wangu.
Achane naye, sikiliza.
Mimi kesho nitafute.
Umesikia? Ngoja sikiliza. Umesikia? No, yani naweka clear. Nina wachezaji wakubwa wenye hadhi ya kucheza kombe la dunia. Mwakani 2026 yani. Tuna mchezaji ambaye ameenda kule. Leo anacheza dhidi ya Silver Striker. Umenielewa?
Pacome.
Pacome Zouzoua. Umenielewa? Tuna mchezaji wa mabilioni. Vilabu vyote Afrika vilikuwa vinamhitaji Clement Mzize. Lakini sisi Yanga tukaambia hapa upo kwenye klabu kubwa yenye thamani yenye hadhi, lazima ubaki hapa. Yuko kwenye kiwango cha bilioni 100. Umenielewa? Na mimi Uchebe Yanga ndevu zangu zipo kwenye thamani ya bilioni
Hizi ndevu.
zipo kwenye klabu yenye hadhi ya bilioni 100. Huwezi ukafananisha ndevu zangu na klabu ya Simba. Wewe unakuwa unaikosea ndevu zangu bwana. Unaidhalilisha.
Klabu gani? Kwa hiyo ndevu hizi Malawi ziliingia kwenye maji.
Tulia, tulia. Wewe tulia, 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 tulia.
Huyo mchezaji wa kombe la dunia Malawi kafanya nini?
Sasa mimi nasema hivi, yani
Wa uchizi funga unamjua kwanza Uchebe?
Anamjua amjui?
sikiliza, ndio maana nimekwambia.
Wamemtoa mzee walijua uchizifunga.
Hebu sasa mbona hutaki?
Wamemtoa sasa hivi hapa kaondoka mzee wakasema uchizifunga.
Umesikia? Ngoja nikwambie.
Yule sio uchizifunga.
Ngoja nikwambie. Ndio maana tunasema mawazo ya maskini na tajiri ni tofauti. Umenielewa?
Tajiri nani?
Ngoja sasa.
Tajiri kuingizwa bure.
Tajiri ni Yanga.
Yanga kuingizwa bure.
Kinachokuuma nini?
Hao ndo mawazo ya kitajiri, kuingizwa bure.
Bado hujapata wali. Wewe kinachokuuma, kwa nini tumekwambia kuna biriani bado hatujakupa?
Kuingizwa bure. Eti kapewa geti pasi anasema tiketi.
Ngoja, sawa sawa.
Kisa imeandikwa VIPB.
Sawa sawa. Umesikia? Najua huyu jamaa kinachomuumiza ni kitu kimoja. Tulimwambia kuna biriani hapa, mpaka sasa hivi bado hajapewa sahani yake ya biriani. Ndio maana kinamuuma. Lakini akimuumi kwamba kwa nini Yanga tunaenda makundi?
Kwani ushaenda?
Kina sasa wewe Yanga unafikiri niko wapi?
Msimu uliopita ulitaka goli moja uende robo finali hapo hapo kwa Mkapa.
Ngoja sikiliza, ngoja sikiliza, sikiliza.
Mashabiki hawakuwepo.
Sikiliza, sikiliza taratibu, taratibu.
Ulienda?
Mimi msimu uliopita plani yangu ilikuwa niishie makundi.
Acha uongo.
Tulia.
Acha uongo.
Wewe unabisha nini? Ulikuwepo?
Ulisema zinabaki timu mbili. Sawa, baadaye mkagairi mkasema inabaki timu moja.
Timu mbili nini? Sikiliza, sikiliza, umesikia?
Haya maneno ya timu moja ilibaki timu gani?
Mimi nakwambia sikiliza.
Acha uongo.
Plani yetu msimu uliopita ilikuwa ni makundi na tuliachieve.
Na mwaka huu? Na mwaka huu?
Mwaka huu kuchukua kombe la Afrika.
Tajiri wenu tutasema kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka kwamba tageti makundi.
Ngoja. Taje nani?
Kwa hiyo mnamkataa. Engineer Hersi alisemaje pale kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka?
Alikuwa anawatega na nyinyi njiwa muingie.
Amtege nani? Kapigwa na Malawi.
Njiwa, tulikuwa tunatega njiwa ziingie.
Kashajiwa kaleta mashati ya mtumba.
Sikiliza, umesikia? Ndio maana narudia tena.
Haya, leo kocha nani?
Ngoja.
Leo kocha nani? Kafukuzwa foili Malawi. Kafungwa na wavuvi. Leo kocha nani?
Mabedi. General Patrick Mabedi.
Mabedi, Mabedi kwa Kiswahili.
General Patrick Mabedi.
Sawa, kwa Kiswahili mabedi ni vitanda. Kwa hiyo mmetoa foili mmerudisha vitanda.
Vitanda vya nini?
Na vile vitanda na kupa za ndani.
Sawa, sawa, sawa.
Vile vitanda vina vinasaba vya kutoka Malawi. Maana leo watatega mgongo tu. Ili
Sasa
Bana
utashangaa Pacome anapigwa peni.
mimi nataka
Uchebe, Simba kesho dimbani dhidi ya Nsingizini.
kwa heri imeliwa hiyo. Mtu kaloiwa. Simba katoka.
Wewe unaona?
Mimi ngoja nakwambia leo narudia tena. Naomba nieleweke vizuri. Timu ambazo zinaenda kushiriki makundi msimu huu ya CAF ni Yanga, Azam na Singida. Huyu anayetembea peke yake ni mchawi, anayecheza kesho haendi.
Wanasema haya mapambano ya utangulizi.
Mimi nasema hivi, sikiliza,
Pambano kuu ni kesho.
Kumbe unajua bana.
sikiliza, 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 sikiliza.
Kula tano bwana. Kula tano kwenye mic hapo.
Umesikia? Wanasema hivi, unajua sometime lazima tuangalie. Singida amecheza, Azam amecheza jana, uongo kweli? Mechi ilikuwa bure, matajiri hao. Leo Yanga anacheza matajiri, Singida anacheza matajiri. Matajiri tunafunga mchezo leo. Kesho ni zamu ya nani? Maskini ajitafute. Sasa huyu maskini hawezi kufikia level ya matajiri. Kwa biashara yake kesho inakuwa Na alichojichanganya tumetangulia matajiri kucheza.
Bana Uchebe Simba kesho.
Kwanza anawakosea watu heshima.
Simba kesho ametoka, haingii makundi.
Ngoja Uchebe, acha Uchebe, ngoja, acha kuwakosea heshima matajiri katika ardhi ya Tanzania.
Simba uingii makundi. Nani? Nani tajiri?
Tajiri namba 1 Afrika Mashariki na Kati.
GSM, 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 GSM.
Sawa? Ni Mohamed Dewji. Matajiri 10. Ingia sasa hivi, subiri basi.
Wewe sikiliza, ngoja.
Acha kuleta unafiki.
Wewe tajiri gani? Ngoja sikiliza blaza.
Hiki ni chombo cha habari, acha unafiki.
Taratibu.
Tajiri namba 1 nani Tanzania?
GSM, ngoja. Tajiri gani hata pipi hajaigawa? Tajiri gani huyo?
Tajiri namba 1 Tanzania nani?
Ngoja, tajiri gani watu hatujui faida yake?
Mohamed Dewji ndo tajiri namba 1 Tanzania.
Ngoja sikiliza, wewe sikiliza. Blaza, wewe twende taratibu, twende taratibu.
Kwenye GSM yupo kwenye 10 bora.
Tajiri gani hatujui hata faida yake?
Ndo tajiri namba 1 Tanzania.
Wanasema tajiri lazima
Tajiri gani hatujui hata faida yake?
Tajiri lazima awe.
Wewe sikiliza blaza, ndio maana nimekwambia kuna matajiri hawa wawili.
Hao mabosi.
Tajiri ngoja, tajiri wa kwanza ni mtu anatufanya Watanzania tu enjoy.
Huyo bosi.
Umeelewa? Leo akasema leo tukifika makundi tu, kesho ngamia inashuka. Watu wa Tanzania tule supu. Hayo ndio maisha ya furaha. Tajiri anaonyesha upendo.
Supu tutanywa sisi hiyo kesho.
Sasa wewe hey, na wewe utakunywa.
Hiyo kesho tutanywa sisi.
Wewe utakwepa wewe.
Bana mkishinda kesho
Supu. Tumeshamwambia bosi ameshajibu. Umeelewa? Sasa wewe fikiria. Tajiri wa pili sasa tunakuja hapa Tanzania. Tajiri namba 2, yeye ni mzoefu wa kulalamika. Kila kukicha mimi hii familia inanitia hasara, sioni faida yake. Oh, najuta kuzaa watoto wengi. Nani alikutuma uzae? Nani alikutuma? Huyo ndio tajiri wa ngoja.
Maneno utayafungia kwenye kabati ya.
Huyo tajiri namba, hata pipi hatujawahi kula kama familia. Hata supu ya utumbo hatujawahi.
Uchebe.
Analalamika lalamika, analalamika nini?
Bana Uchebe, tumalizie kwa hili. Simba wanasema kesho hawajalizika.
Ni kweli hajaridhika. So anatolewa. So anatolewa, wataridhikaje? So anatolewa.
Anatolewa kwenye nini?
Kwenye hatua hii ya pili, makundi uendi.
Hivi blaza, tuzungumze kifootball, tuache ushabiki.
Football wewe football.
Sawa, tuzungumze football. Simba amepata magoli 3 away. Sawa, na anasema hajalizika maana anahitaji magoli zaidi. Wewe umepoteza mchezo ukifungwa goli 1-0. Maana tayari una 50% ushazipoteza. Simba ana 85% za kufuzu. Leo unamwambia kwamba Simba hajalizika, kesho anatolewa.
Hujaridhika sababu uendi.
Bana
Ngoja, hajaridhika sababu haendi makundi.
Yaani Yanga, ngoja basi. Kauli moja. Mimi naweka nukta moja tu.
tuweke nukta.
Unanielewa?
Tuweke nukta wazee.
Yanga hata Yanga anaweza akashinda.
Atafanya nini?
Yanga anaweza akashinda, lakini asiende mjini.
Uendi. Wewe nani?
Kwa nini? Yanga akishinda 2-1 hayumo. Sawa. Yanga akishinda goli subiri basi.
Oda.
1-0 anaenda kwenye matuta.
Wewe nani?
Anaweza akashinda kiasi asiende mjini.
Wewe ngoja, nani anasema? Nani kasema?
2-1 Yanga hayumo.
Wewe huyu wewe. Hivi unajua huyu?
Simba anaweza akafunga goli 2, akafunga goli 1.
Ngoja sikiliza. Unasikia? Ngoja tumkumbushe.
Simba anafuzu.
Umesikia wewe? Singano, ngoja nimwambie.
Bora tofauti.
Huyu anavyomchukulia Silver, wewe umesikia? Huyu anavyochukulia Silver Striker, umenielewa? Anamuona kama Jwaneng Galaxy.
Wewe sio striker, muite Uchizi Vunga.
Ngoja. Anavyomchukulia anamuona kama Jwaneng Galaxy.
Uchizi Vunga. Na madevu yake kama hayo
Oya, hii ni ngoja sikiliza.
Tuweke nukta wazee, shukrani
Uchizi Vunga.
Sisi tuna
sana.
Tukutane baada ya game.
ngoja.
Uchebe, tutaongea
Hey.
Ahadi yake ndevu mimi nitazinyoa hizi.
mengi baada ya game.
Jonyoa.
Nitamfuata hata kwenye